Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndio leo toka umeanza kupita kwenye mitandao ya kijamii, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma na hiki ambacho kiko live, utabarikiwa sana. Chaneli hii sio maarufu sana, lakini ina siri nyingi za ufalme wa Mungu na imejawa hekima ambayo ni nyingi sana, ambazo zilikuwa zimefichwa siku nyingi, ambazo mtumishi wa Mungu nimepata kuzijua katika kusoma Biblia na kujifunza, na huku Roho Mtakatifu akiwa mwalimu wangu akinifundisha na kuzipata kuzifunua. Leo tutajifunza faida ya kusikia sauti ya Mungu na kutenda. Leo tutajifunza faida ya kusikia sauti ya Yesu na kuitenda. Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 hadi 28 inasema wazi sana: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akifundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi wao. Neno la Mungu. Injili hii ya Yesu inatufundisha nini? Neno hili la Mungu la Yesu Kristo, maana Mungu ni Yesu na Yesu ni Mungu, linatufundisha faida ya kulisikia neno hili na kulielewa na kulitenda. Unajua, kusikia siyo shida, lakini kazi kubwa ni kutenda. Hata shetani huwa analisikia neno la Mungu vizuri sana, lakini matendo yake yako opposite, yako kinyume. Hapo ndipo chanzo cha mambo yote mabaya. Lakini tunakumbushwa nini tunaposema mtu anapopigwa zoruba, upepo, wala nyumba isiende na upepo?
Wewe mtu wa Mungu ambaye siku zote neno la Mungu limekuwa kinga yako, upatapo majaribu, upigapo majaribu, upatapo dhoruba yoyote ya magonjwa, majaribu, vita yoyote katika ulimwengu wa roho, huwezi kutikisika kwa sababu msingi wake umejengwa na neno la Mungu, neno la Yesu Kristo imara, na wala hautakata tamaa wala kuchoka. Badala yake utajua ushindi uko karibu. Kumbuka jambo moja, mti wenye matunda ndio unaopondwa, na unapokuwa katika maombi ukaingia katika majaribu, maombi yako yamepokelewa. Hakuna binadamu ambaye amesajiliwa katika ufalme wa Mungu asiyepata changamoto. Ibrahimu kama baba yetu wa imani alijaribiwa si mara moja. Kwanza amepewa ahadi na Mungu, miaka 25 ikapita, ndio anapata mtoto. Mtoto amempata, baada ya miaka michache kadhaa anapewa tena jaribu na Mungu, na lilikuwa zito sana. Amtolee mtoto wake wa kwanza pekee wa uzeeni awe sadaka. Pengine ungekuwa ni wewe ungesema huyu Mungu hana huruma, lakini Ibrahimu alipotii sauti yake, hapo akapata kuzaa na kuongezeka. Leo Ibrahimu amekuwa maarufu duniani kote, si kwa Wakristo, si kwa Waislamu, si kwa makafiri, si kwa watu wa mataifa, ni kwa sababu ya kusikia neno la Mungu na kulitenda. Na neno la Mungu alilosikia Ibrahimu, nitolee mtoto wako sadaka, akatii, akatenda, umaarufu ukaongezeka. Hata leo tunaitwa watoto wa Ibrahimu kwa sababu ya kusikia sauti ya Mungu na kuitenda. Bali mtu mpumbavu asiyesikia sauti ya Mungu ni yule mtu anapopata majaribu na kuweweseka na kumkana Mungu na kuwa mganga wa kienyeji na kutumikia miungu, kwa sababu msingi wake umejengwa kwenye mchanga. Asanteni wana wa Mungu. Mungu awatie nguvu, msiteteleke mpitapo kwenye changamoto. Jueni safari ya ushindi imekaribia. Mjue kwamba neema imekaribia. Hata giza lilipozidi sana, jua lilichomoka. Maana yake giza likizidi sana, likiongezeka, neema imekuja. Na familia ikipitia misukosuko mingi sana, inapopitia misukosuko, maana yake ushindi umekaribia. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Maombi. Asante e Yesu Kristo kwa neema na baraka, jinsi unavyozidi kututumia watu wako na kutupa maneno ya hekima, tupate kuonya ulimwengu na kuupa maneno ya faraja, ili tupate kutii sheria yako, na zaidi ya yote tupate kuokoka siku ya mwisho. Amina.